Mwana Has_Billion ni mmoja kati ya watu ambao kwa wale ambao wamefuatilia kwenye mitandao ya kijamii wakaona kile ambacho kimejitokeza kwa WemaSepetu, ambaye aliguswa kwa namna ya kipekee ni RASHIDA WANJARA, mrembo ambaye ametupa nafasi ya kuweza kukutana naye leo na akatupa pia exclusive nafasi ya kufanya naye exclusive kabisa, kama ambavyo unaweza pia ukawa unamuona. By the way, nisonge mengi, niko naye Rashida, mama za siku nyingi. By the way,
Nzuri
maisha naye
sana tu, nashukuru Mungu.
since day one nimekuona na Mwana Has_Billion kama ambavyo unamuona pia, hujawahi, I say every day unaonekana mpya kijana.
Matunzo tu. Unajua binadamu yote lazima uwe na matunzo. Kama huna matunzo lazima unyauke. Na ukiwa na matunzo lazima unawiri.
Nakumbuka since that time ulivyonielezea masuala ya ulivyogombea umisi wa kule nyumbani mpaka leo naona sioni sana tofauti, unazidi kung'aa zaidi nadhani kuliko hata last time. Nakumbuka ulivyoniambia issue ya umisi na vitu vingine ukagombea kule, mpaka sasa hivi nakuona muonekano unazidi kushine, ni ule ule, hupungui uzeeki.
Si ndio maana nimesema ni matunzo na kujitambua, kuijua thamani yako. Siku zote mtu unavyojitambua na unaijua thamani yako, basi kila siku utazidi kuwa hivyo hivyo yani. Yeah, utazidi kushine.
By the way, umekuwa ni miongoni mwa watu ambao kwenye mitandao ya kijamii umekuwa ukitetea wengi, especially wale ambao uko nao kwenye industry moja. Na last time pia kuna video ambazo nimefanikiwa kuziona kwenye account ya Instagram ukiwa umeshare kuhusiana na kile ambacho kinaendelea WemaSepetu na haya ambayo yamejitokeza. Ukaribu wako kwanza na WemaSepetu ukoje?
Wema, mi naweza kusema kwamba Wema ni mdogo wangu na namfahamu miaka mingi sana. Sijaanza kumfahamu leo wala jana. Kwa hiyo ni mtu ambaye namjua tabia zake, namjua nyendo zake. Hivyo ni mtu ambaye niko naye karibu tu yani. Yeah.
Kwa watu ambao labda hawamfahamu vizuri Wema, kwa wewe tukisema muelezee, unamuelezeaje? Mtu ambaye hamfahamu vizuri anamuona tu kwenye TV, anamuona mara nyingi kwenye baadhi ya matangazo hivyo.
Wema ni, mi naweza kusema kuwa ni msichana mrembo, ni msichana mzuri, ni msichana ambaye mkarimu, anapenda watu. Na Wema ana kitu kimoja. Wema unaweza ukamkosea maskini ya Mungu, lakini mwisho wa siku Wema anakuja anasamehe. Anaweza kawa ukaona labda uongee naye, lakini siku ya siku maskini anakuja tu mwenyewe. Yani yuko hivyo yani automatically, yani ni mtu wa kusamehe.
Ni mtu ambaye habebi mambo.
Hapana, anakuwa yani ni hizo tu ni hasira mwanzoni, lakini mimi namjua yeye ni mtu wa kusamehe. Yani ndivyo alivyoumbwa. Yeah.
By the way, ukikosewa mara nyingi kwa upande wa Rashida, tukiachana na Wema, ukikosewa mara nyingi na mtu akakuvuruga, ukaona kabisa amenivuruga, huwa unafanyaje? Una reactije?
Mimi kiukweli mtu akinivuruga nikiwa na hasira zangu kiukweli namchamba. Yani namchamba, yani siwezi hata kumbakisha. Yani niko hivyo. Alafu labda baadaye mwisho wa siku ndo tunakuja tunaweza tukaelewana na msamehe. Lakini lazima yani nikusuuze. Yani niko hivyo. Yani ukinivuruga lazima tu, yani lazima na mimi nikuvuruge zaidi. Alafu baadaye ndo mambo yaende sawa. Yani niko hivyo.
Yaani sio mtu yule ambaye anahifadhi vitu vinamuumiza peke yake akiwa peke yake.
Yani freezer langu aligandishi. Aligandishi kabisa. Yani ukizingua tunazinguana. Yani niko hivyo.
Nadhani pia kuna baadhi ya wanahasbini ambao wanakutazama this time around wana tabia kama hiyo, hawapendi sana kuweka vitu moyoni vikawaumiza. Huwa inakusaidia nini baadaye ukishamchamba kachambika,
Nafsi yangu inakuwa imerelax kwa sababu inakuwa nina dukuduku ile, kwa hiyo inakuwa nishalitoa, kwa hiyo inakuwa nimerelax. Yani ndo niko hivyo.
unakuwa huru?
Yeah, nakuwa huru na kwa sababu nakuwa nishalitoa lile donge. Yes.
Unahisi kwa wale ambao labda wanakaa nayo wao wanakosa nini?
Kiukweli wanaumia na yale ni maradhi, na maradhi lazima uyatibie. Tiba ndo kama hiyo. Yeah, ambayo kama na, yani ambayo kama iko kwangu hiyo. Yes.
Okay, by the way, Mwana Has_Billion, nadhani tumemsikia Rashida ni moja kati ya warembo ambao hawapendagi sana kupindisha mambo na ameelezea kwa uhalisia. Wema, umesema ni mrembo ambaye ana huruma sana, anasamehe sana, yamemkuta ya Aristote. By the way, umeitazama ile video
Ya video ya Wema au
ambayo Aristote alikuwa anapiga majungu? By the way, ilikuwa ni kama kwenye utani yeye anasema, lakini alikuwa anazungumza kuhusiana na maisha halisi ya Wema ya sasa hivi.
ya video nimeitazama, lakini ndio mwisho wa siku kama ulivyomsikia mwenyewe Aristote anasema alikuwa kama ni jokes. Sasa ni ukweli anaujua yeye katika nafsi yake, na mwisho wa siku nikamwona ni mtu ambaye amekiri kosa na ameapologize. Yeah, ndio maana na mimi nikarudi pia katika upande mwingine nikasema jamani, haya ni maisha tu, tusameane, hatujui kesho yetu.
yani itakuwa vipi. Kwa hiyo kama mtu amekiri makosa basi asamehewe, ndio hicho nilichokiongea.
Ningetamani kufahamu kwanza mwanzoni kabisa WANJARA naiona ya Aristote, kwa sababu ya kuja kuomba msamaha ilikuja baadaye sana. Ile video ya kwanza, by the way, uliona majira gani? Usiku ama asubuhi?
Yaani sikumbuki, lakini nakumbuka niliona, nilistuka, lakini kiukweli hata mimi nilijisikia vibaya, nilikwazika. Ya, nilikwazika, lakini baada ya hapo mimi nikavipotezea, sikuvifuatilia kwa sababu namjua Aristote ni mtu tu wa kuropoka, na namjua kweli sometimes Aristote ni mtu sana jokes nyingi. Kwa hiyo nikaichukulia, lakini kwa lile alikuwa kaliongelea nikaliona kama imekaa vibaya. Lakini ndo mwisho wa siku nikamwona mwenyewe amerudi, akaomba radhi, akajua kama amekosea, kwa sababu watu wengi walireact hawakupendezewa na kile kitu ya.
Okay, sawa. This time around Aristote alikuja akaomba msamaha, akaelezea moyoni ya kwamba jamani, nilitoa hivi na hivi na hivi. Ule msamaha kwanza wewe umeonaje?
Sasa mimi naweza nikasema nimeupokea, lakini huwezi kujua mtu kwenye msamaha kuna mawili. Mwingine anaweza kaongea kutoka rohoni na mwingine anaongea kutoka mdomoni. Kwa hiyo sasa hapo ukweli anaujua yeye mwenyewe Aristote ya alioongea katika nafsi yake. Sasa inategemea yeye Wema pia naye ameupokea vipi. Umeona? Yaani hapo sasa ni wache wao wenyewe wawili.
Tamani nikugombanishe nikusikie wewe unahisi ameupokea vipi Wema.
Ndio sijui kwa sababu toka kilichotokea sijakutana naye na sijawasiliana naye. Kwa hiyo sijajua kaupokea vipi, lakini najua kwa kilichotokea najua ameumia na feel pain sana. Yeah.
Okay, sawa. Tukija kwenye uhalisia sasa wa maisha, tabia ambayo alikuwa ameionyesha Aristote, najua ni rafiki yako pia, hamnaga mbaya, in one way or another wanasema, alichokuwa amekifanya kilikuwa kimekujengea picha gani? Ilikuwa ni kitu kizuri au kitu kibaya? Wewe ulikichukuliaje?
Ndio maana narudia kwa alichokifanya kwa hiki kwa Wema, mimi sikupendezewa na hakuna kila mtu, yani watu wengi kimewachukiza, na nafikiri hii inaweza ikampa yeye fundisho Aristote. Yaani labda masuala yake labda utani utani, kwa sababu Aristote ana utani mwingi sana. Ya, kwa hiyo nafikiri hichi kilichotokea kitakuwa pia kimemfunza na sidhani kama anaweza tena akarudia vitu kama hivi. Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao kama ulivyokuwa umesema kwamba yeye ndo anayejua ukweli, aidha alikuwa anamaanisha ama alikuwa hamaanishi. Kuna baadhi ya watu wamereact wakasema alikuwa hamaanishi, unaombaje msamaha kwa kutumia filter na unatumia macho matatu? Binafsi wewe, tukiacha yeye anafahamu ama afahamu, msamaha umeupokeaje?
Kwanza nirudi hapo wanaposema kwamba anaomba msamaha akatumia macho matatu. Tukumbuke pia labda hata kuposti pia aliposti kupitia hayo macho matatu mwanzoni. Kwa hiyo yani ndio maana nimesema ukweli mwenyewe Aristote ndo anajua. Huu msamaha aliouomba ni kutoka moyoni kweli au kutoka mdomoni tu. Sasa hapo nafikiri ungemtafuta pia na Aristote mwenyewe akaenda kulijazia hilo. Mimi sitaki kumsemea hapo.
Ametukimbia mpaka Instagram.
Mbona nimeona leo kama yupo ama?
Amerudi leo?
Nimeona amerudi au sio yeye?
Labda kama anapostiwa.
Sijajua, lakini nimeona nani yake, naona kama iko on. Yeah, iko active, yeah.
Okay, sasa somo na Has_Billion, nilikuwa napiga story na Rashida. Nadhani nimesikia vitu vingi kuhusiana na issue ya Aristote, namna ambavyo imejitokeza kwa Wema, lakini pia maoni yake halisi kwa msamaha ambao alikuwa ameomba Aristote. Amekuwa fair sana eh?
Hapana, sijawa fair, unajua ndio maana nimekuambia mimi sasa hivi nimeshakuwa jamani, lazima kidogo tuwe na busara na hekima, lazima zitumike. Sasa tukichukulia tu hivi hivi, mimi kwa kukosea ni kweli amekosea. Na mimi kweli ni kitu ambacho sijapenda. Yaani sijapenda. Yaani hapa siko upande wa mtu yoyote. Mimi niko katika hivi vitu vikae sawa, mambo mengine yaweze kuendelea yani. Yeah.
Mwana Has_Billion, nilikuwa na mrembo wangu Rashida. Of course tumezungumza vingi, nadhani umevielewa. By the way, this time around mwana Has_Billion ni moja ya story kubwa ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni swala la mrembo Wema kununuliwa gari, na inatokana na ujumbe ambao pia Aristote alikuwa ameuzungumzia. Watu wameuzungumzia kwa makubwa. Aristote anakuambia Wema miaka miwili hana gari, Wema miaka miwili ni Uber na Bolt. Niko na Rashida, natamani kwanza nisikie anazungumziaje hili jambo.
Da, jamani binadamu sisi mbona hivyo ni vitu vya kawaida tu. Yaani ni vitu vya kawaida sana ukiwa kama mwanadamu. Maisha unajua kuna kupata na kuna kukosa. Mimi ninavyomjua Wema kuna kipindi ni mtu ambaye alishika hela nyingi sana. Yaani hivi vitu kwake sio kama vina ugeni. Na labda kilichotokea tu yani kwa Aristote naweza kwamba ni, yani mimi namjuza tu kwamba hivi ni vitu vya kawaida yani. Na watu wote pia wavichukulie ni kama ni vitu vya kawaida na ni vitu pia vya kupita katika maisha. Yaani unajua sometime hela unaweza leo ukawa nayo kesho ukawa Hauna yani. Kwa hiyo tuchukulie jamani, hivi ni vitu tu vya kawaida yani, it's not a big deal yani. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,